Hey my YouTube family, it's Malkia. Leo tupike mishikaki mizuri, mitamu sana na mirahisi. Tafadhali ni kuombe usisahau kusubscribe kwenye channel yangu uendelee kuona videos nzuri. Karibu. Kwenye mahitaji yetu leo tuna nyama ya steak kilo 2 tumekata viboksi, soy sauce tutatumia vijiko 3, white vinegar vijiko 3, meat tenderizer kijiko cha chai, pilipili manga kijiko cha chai, chumvi nusu kijiko cha chai, Ajino moto kijiko cha chai, beef masala kijiko kikubwa cha chakula, pamoja na paste yenye kitunguu saumu, tangawizi, giligilani ambayo tutatumia vijiko 3 vya chakula. Baada ya hapo tutachanganya vitu vyetu vyote kwenye nyama yetu. Tukishaweka vitu vyetu vyote kabisa, sasa hapa kwa sababu natumia mkono kuchanganyia, nitavaa gloves za jikoni kama hivi ama za zozote ulizonazo za jikoni, na tutachanganya mchanganyiko wetu vizuri mpaka nyama yetu ichanganyikane viungo vyote kabisa. Hakikisha umechanganya vizuri kabisa, kila nyama yako inaingia viungo vizuri kama ninavyofanya, na ukimaliza utafunika kwa kitambaa safi ama karatasi ya cling film kama mimi ninayoitumia hii hapa. Kisha tutaweka pembeni, tutaacha masaa 3 mpaka 6. Unaweza pia ukaweka usiku mzima pia ni sawa, ili nyama yako ingie viungo vizuri lakini ipate ulaini. Baada ya hapo kama masaa 6 mimi yameisha, au kama ni usiku mzima kwako, utachukua vijiti vya mishikaki kama hivi, na kisha tutaendelea kwa kutunga mishikaki yetu. Kama vijiti vyako sio vinene kama vyangu, unaweza ukaviloweka kwenye maji kiasi ili visichomeke wakati wa kuchoma mishikaki yako. Tutatunga mishikaki yetu yote mpaka tumalize. Na pia unaweza ukaweka mboga mboga katikati ya nyama zako kama utapenda, kama vile carrots na hoho. Mimi sikupendelea kwa leo, nilitaka mishikaki yangu iwe na nyama tu, lakini ukiweka hivyo pia ni sawa. Baada ya hapo, hizi ni nyama zetu tulizozitunga ziko kwenye tray. Tutaendelea kwa kupaka mafuta. Utachukua tu brush ya jikoni na kupaka mafuta, ama utaspray mafuta kama mimi ninavyofanya hivi. Baada ya hapo tutaendelea kwa kuchoma mishikaki yetu. Mimi nitatumia jiko la mkaa. Unaweza pia ukatumia oven kuchoma mishikaki yako, ni sawa kabisa. Kwa mkaa wangu ukiwa umeshakolea vizuri, nitapanga mishikaki yangu kama hivi. Hakikisha moto wako sio mkali sana. Na baada ya kupanga nitaacha iive upande mmoja kiasi dakika 7 mpaka 10 kwa huo moto mdogo mdogo na wa mbali, na kisha nitaanza kugeuza kama hivi. Baada ya kugeuza tutapaka mafuta. Kwa hiyo kila step ya kugeuza tutapaka mafuta. Hii inasaidia mishikaki yako iendelee kuiva vizuri, lakini pia isikauke kupita kiasi. Kwa hiyo mafuta yanasaidia kuifanya inaendelea kuwa milaini, na utachoma mpaka umalize kuichoma, itakuwa imeiva, imekauka maji yote na imekuwa kama hapa. Hapa mishikaki yetu ipo tayari kabisa, tutaendelea kwa kuisevu. Na leo mimi nitatumia na achari ya ukwaju kama hapa unavyoona. Mishikaki ilikuwa mitamu sana sana.
Natumaini umefurahia na wewe utaandaa nyumbani kwako na kufurahia pia. Asante na karibu sana Malkia Foods.